Tunakutana tena katika ulingo wa michezo na hii kipindi chetu kunafuatilia chaneli yako Safari News. Nipo hapa kwa ajili ya kuhabarisha. Uko nami Safari Lugembe Joseph, nipo mtaani hapa kwa ajili ya kukusanya maoni kuhusiana na mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya National Al Ahly utakaopigwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Nipo na shabiki hapa, ataeleza jina lake ni nani na anaonaje timu yake kuelekea katika mchezo huu. Jina naitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Baraka Jamaa.
Ndio, unaionaje timu yako kuelekea mchezo wa kesho?
Timu yangu Da Young African kuelekea mchezo wa kesho tuna asilimia 98.8 ya kushinda kutokana na nini? Kutokana na Al Ahly jinsi anavyocheza. Ni timu ambayo inaruhusu kufunguka, na sisi kama Da Young African ukifunguka unatupa urahisi, sababu sisi tuna wachezaji wenye kasi na wenye umri mdogo. Ukiangalia kwa mfano tuna Pacome Zouzoua ambaye anaenda kulainisha pale katikati. Pia tuna wachezaji kama Atulo Yao Kouassi na Maxi Nzengeli ambao wana energy ya kucheza zaidi ya dakika 90 na kwenye energy ile ile, umeona? Kwa hiyo tuna uhakika na
Hapo hapo Bwana Jamal, unajua unapozungumzia klabu ya National Al Ahly na unapoenda kuikompea na Dar es Salaam Young Africans unakuwa unafananisha mbingu na ardhi. Wewe kitu gani kinachokufanya ujiamini kwamba timu yako inaweza kuibiti National Al Ahly?
hapana, si mbingu na ardhi. Si mbingu na ardhi. Timu yetu Da Young African. Timu yetu Da Young Africans.
Kama tulivyoona kwamba umetoa maoni yako kwamba Dar es Salaam Young Africans ana advantage kubwa kwenda kumpiga National Al Ahly. Sasa kuelekea katika mchezo huo, unaona vipi pengo la wachezaji ambao watakosekana na baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana timu yako kikosi sio kipana, unazungumziaje hicho?
Mimi naona Pacome, mimi naona pengo kubwa ni kwa Diarra, ila kwa wachezaji wengine hakuna pengo linaweza kuonekana kwa sababu timu yetu ya Da Young African ina wachezaji wengi na wachezaji wa kueleweka.